Yes bwana, moto unaendelea kuungua na ni time nyingine tena. And of course, moja kati ya kitu ambacho kina trend kwa sasa hivi ni pamoja na jezi namba 6. Nani anakabidhiwa hiyo jezi? Nani, kitu gani hasa kitatokea pale ambapo jezi namba 6 itaenda kwa yule ambaye hata wewe pia unafikiria huenda akawa yeye? Lakini moja kati ya watu ambao wanatajwa zaidi kwenye kuitumikia jezi namba 6 ni pamoja na Feisal Salum. Anatajwa kwa upande wa Simba, lakini pia anatajwa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Kama nakumbuka vizuri, jana Feisal aliweza kuriposti video ya mabao ambayo aliyafunga akiwa anaitumikia jezi ya Yanga. So kuna namna vitu vinaendelea kuonyesha dalili kwamba huenda jamaa kuna kitu kinaendelea hapo katikati. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, kwenye mkutano wa wanachama ambao ulifanyika pale Superdome Masaki, mtu mzima GSM aliweza kuahidi kwamba yule mchezaji ambaye alikuwa anasumbua kwa kipindi kirefu tayari ameshamalizana naye, ni swala la muda tu kwa upande wa wananchi kuweza kuandaa namna ya kuweza kumtambulisha. So pia maswali yanaendelea kuwa ni mengi, kila mtu anajiuliza ni nani huyo namba 6 ambaye anawaniwa hivi. Leo pia nimeona Mo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kurepost jezi namba 6. Yaani kuna namna, yani vitu vinavutana. Yanga wanavuta kwa upande wao, Simba pia wanavuta kwa upande wao. Lakini pia Ahmed Ally amesema wao tayari wameshamaliza usajili wa dirisha kubwa la usajili ambalo limeweza kufanyika. So kila kitu wameshamaliza, na pia kauli hii hapa pia tunatafsiri huenda pia ni namna nyingine pia kuweza kuzua trending ya kuweza kuchukua headlines za watu na kujiuliza kama ni kweli Simba wameshamaliza usajili ama la. Lakini kwa upande wa Yanga wao wanaendelea kuiposti jezi namba 6. Tayari wameposti kwenye ukurasa wao wa Instagram kichwa ambacho unakiona hapo juu kwamba namba 6 kuna namna ina unyama wake. So hatujui ni nani huyo namba 6 ambaye atakuja kuitumikia hiyo jezi. Lakini pia kama unakumbuka vizuri kwenye teaser ambazo zilipita, walika mtu ambaye anarudi nyumbani, narudi nyumbani, ile ngoma ya Nameless. So kuna namna nani anarudi nyumbani, ni Aucho, Aucho aweze kusajiliwa, kuna wengine tayari washatua. Ni nani zaidi ya Feisal ambaye kila mtu anamzungumza? Na kingine pia ambacho kinaonyesha kuna kitu pia kinaendelea hapa katikati, Azam FC wametambulisha jezi zao za msimu huu hapa. Msimu nilikuwa namaanisha msimu wa 2026-27, lakini kwenye utambulisho huo mchezaji ambaye tunajua kabisa ni mauzo, mchezaji ambaye tunajua kabisa huyu ndo ambaye anafaa kufanya promotion, Feisal Salum Fela Sufi, hayupo kwenye utambulisho wa hizo jezi. Yaani ni swali lingine tena ambalo watu pia wanaendelea kujiuliza, kwa nini Feisal hayupo kwenye promo ya jezi ambazo kabisa unajua hii ndio biashara ilipo. Japo pia Azam ni watu ambao wanajiweza, so issues za promotion ni kama vile wanatekeleza tu wajibu la namna ambavyo vitu vinafanyika na wenyewe na wao pia wanafanya. Ndio kuhusiana na hela, sidhani kama Azam wana shida au wana njaa ya kuweza kukusanya mapato kupitia mauzo ya jezi. Ni watu ambao wanajitosheleza kutokana na bidhaa ambazo wako nazo, lakini pia kampuni ambayo inaendeshwa na Said Salum Bakhresa. So kuna namna wao pia kwenye vitu ambavyo wanavifanya ni kama kutimiza wajibu tu kwa mashabiki zao ambao wanawashabikia, lakini vitu vingine kuhusiana na hela wao sio issue zao. Lakini kuna kitu ambacho pia kinanipa maswali. Kuna kitu ambacho pia kinanipa maswali. Maswali yanakuja kwa upande gani? Maswali yanakuja kwenye issue ya Feisal pamoja na Azam. Sidhani kama hakuna mchezaji yeyote kwenye ligi yetu hii mzawa analipwa kiasi kikubwa kuliko Feisal. Lakini pia kumbuka Azam wamemfanyia wamempa ofa mbalimbali ambazo pia zinaongeza kitu kwenye mkataba ambao yuko nayo. Ni brand ambassador wa Azam TV, lakini pia ni mtu ambaye muda wowote anasafiri na boti za Azam pasina kulipia, lakini familia yake pia inaelezwa kwamba inanufaika na yeye kuchezea Azam, maanake amepewa kazi kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi kwenye kampuni mbalimbali za Said Salum Bakhresa. Sasa kuna issue nyingine kama hapo, lakini pia kuna issue ya familia. Inaelezwa kwamba mshua wa Feisal kuna namna anatibiwa na issue na anatibiwa na upande wa Azam. So kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaongeza kitu hapo kuonyesha kwamba dili la Feisal na Azam kuna namna, yani kuna ugumu fulani vya kuweza kumtoa kutoka pale Azam na kuja kuvitumikia vilabu vya Simba na Yanga. Mimi kwa upande wangu ukiniuliza, naweza nikakwambia kwamba hilo dili halipo na haliwezi kutokea kwa wakati huu, labda baadaye kwa kama itakuja kutokea, lakini heshima ambayo Feisal anapata pale Azam, ufalme ambao yuko nao pale Azam ni mkubwa mno kuweza kuona kama atakubali kuhamisha na kurejesha sehemu ambayo kuna namna mambo ya kwenda vizuri wakati ambao anaondoka. Kwenda Msimbazi pia sidhani, maana Simba migogoro ya viongozi, kuna wakati hawalipi posho zao, kuna wakati timu zenyewe kuna namna mambo yaeleweki, so I hope pia haiwezi kwenda unyamani. Let's wait and see ni kitu gani ambacho kitatokea.